Mchawi sio mpaka akupige ndumba tu. Hata mdomo akikupiga tayari ameshakuroga. Na nimeshawajua na wabaya wangu nimeshawajua. Siwezi kabishana na mtu yuko nasema sijawahi kuoaga ndo nimeoa. Siwezi bishana na mtu wa kusema kauli kama hizo. Kuna watu wanataka watu wafe imradi wapate ki
Asante kwa wale ambao umeendelea kuwa nasi mpaka muda huu. Naitwa Lakshabadi and this is Alobo Vibes TV, the house of entertainment. Leo tuko na our brother from another mother. Inakuwaje bro?
fresh kama ka unyama mzee.
Salama. Ududu. Bwana, neno lolote kama utambulisho.
Nawapenda watu wangu wanaonipenda. Yeah.
Na pole sana kwa ugonjwa.
Nishapoa ndugu yangu, nishapoa kabisa mpaka nione hivi. Mungu kabless tayari. Yeah.
Na hivi ni nini haswa kilikusumbua mpaka uweze kuwa kimya na kutokuonekana kwa muda mrefu sana?
Vitu ni vingi ambavyo vilinisumbua. Nahisi kama nilitoa taarifa, siwezi karudilia tena taarifa. Kwa sababu unapotoa taarifa ina maana una matatizo. Na ile tatizo unapotoka sio muda tena wa kuirudilia tatizo. Nimeshapita na mtu imeenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeshakuwa fresh, namshukuru Mungu kwa sababu kani bless. Kama hivyo tu.
Okay. Na vipi, kuna kitu chochote ambacho wasanii wa nyumbani walifanya kama kukupa pole?
Niliona tu wawili ndio wamejitokeza, tofauti na hao sikuona wengine, tofauti na marafiki zangu. Wasanii wawili ndio wamejitokeza na marafiki zangu tu basi na familia basi, lakini wengine wamechukulia poa. Basi tuishi hivyo hivyo poa.
Tunataka tuwafahamu hao wasanii wawili ambao walikuja kutazama.
Kulikuja Iluxi, kulikuja na Diki. Na Diki. Hao ndo ni jamii yangu sasa hivi. Wengine wote siwajui. Siwajui.
Wengine wote wajui.
Siwajui. Ambao nawajua ni Diki na Ilux kwa sababu ndo wamekuja kuniangalia. Kwenye shida wamekuja, nimejua rafiki ni nani na mbaya ni nani. Na nimeshawajua na wabaya wangu nimeshawajua. Kwa sina muda wa kumshobokea mtu na sitaki mtu anishobokee ambaye sio Diki na Ilux. Basi.
Wabaya wako umeshawafahamu.
Nishawafahamu.
Tuambie kwa majina.
Mchawi sio mpaka akupige ndumba tu. Hata mdomo akikupiga tayari ameshakuroga.
Wataje wajulikane.
Ni wengi tu. Tuko wengi kambini tunaofanya mziki lakini ni wengi. Kwa upande wa wasanii, wabaya wangu ni tofauti na watu wawili kutoa Diki na Ilux basi. Kama hivyo.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa hali ambayo ulipitia hapo nyuma kidogo, na neno lolote basi kwa wasanii ambao hawakufika labda kuja kuangalia.
Hii ni dunia. Ina mfano wa mbilika. Inachemsha chai, inachemsha kahawa. Malipo ni hapa hapa. Wamenifanyia usela, tuishi kuusela, lakini ni dunia. Ifikiwa watakuja kuniona, lakini wakuja kuniona basi tuishi hivyo hivyo. Ila mimi nawapenda Swagaboy, nawapenda sana. Lakini japokuwa mlionyesha roho mbovu, tutaendelea kuonyeshana roho mbovu kama hivyo.
Okay, turudi back in days. Nyagoman aliongea kwamba Swagaboy hata kama ungefariki, I mean ungekufa, ungepata hata All Stars. Hii wewe unaizungumziaje?
Niseme ule ni uchoko. Kwa sababu mtoto wa kiume hawezi kaongea maneno kama haya.
Uchoko.
Ule ni uchoko. Hiyo ni Kiswahili cha mbele, sio Kiswahili cha Nyarugusu hicho. Huo ni uchoko. Kwa sababu mtu mzima hawezi kaongea eti mimi kama Swagaboy eti nikifa wasingefanya All Stars. Hata kama tunawekeana mabaya, sio kuniwekea ubaya kiasi hicho. Yaani unaonyesha live. Live bila chenga. Hawezi kaongea maneno na hisi alisikika yale maneno aliongea eti nisingefanywa All Stars. Yaani nafikiri ndo msanii tu. Labda ningefanywa na All Stars na wasanii ambao wako Dar es Salaam. Labda ningefanywa All Stars na wasanii ambao wako Marekani. Labda ningefanywa na All Stars wasanii ambao wako Kongo. Yeye kuniongelea vile Nyagoman niseme ni uchoko, kwa sababu mtu mzima hawezi akaongea vile. Yeye ana mapumba mengi sana. Watu asifikirie eti watu wanampenda. Popote pale anapoendaga watu wanamchukia. Abadilike, asipobadilika ataendelea kuwa mtu mwenye makosa. Ajielewe ameshakuwa mwenye familia, sio baba tena ambaye ana familia. Mimi siwezi kabishana na mtu yuko nasema sijawahi kuoaga ndo nimeoa. Siwezi bishana na mtu wa kusema kauli kama hizo. Tabishana naye vipi? Nabishana naye kivipi kwanza? Ina maana akili yake imeenda fiatu, imeenda kushoto. Kwa mimi imeenda kulia. Mtu mzima ambaye ameshazaa una familia na watoto afu ndio sema sijawahi kuoaga. Sasa wale watoto uliwazaa na nani? Na kipindi kila mtu anajua una ndoa.
Afu mwisho wa siku unaanza kuona kitu kingine kimekuwa chungu. Oya, kuna mambo mengine ataripuka kesho yake. Wewe subiria tu. Tuishi tu. Siwezi bishana na watu kama hao. Kuja kuniongelea maneno eti hata ungekufa singekufanyia All Stars. Siwezi ona kama ni maneno makubwa sana. Taona kama ndo kawaida yake hiyo. Ndio hivyo.
Okay, tuje naye hapa, una ujumbe gani kama feedback kwa maneno ambayo Nyagoman aliongea?
Kikubwa tu nimwambie bana, hii ni dunia. Ni dunia. Tupo kwenye world, inaitwa world. Sio World Cup mzee. Hii inaitwa world. Wewe kuja kuniongelea vile uweze kunifanyia All Stars fresh. Ni sawa tu. Lakini ulichokiongea so vizuri. So maneno mazuri. Kama wewe unipende, kuna wengine wananipenda na wana mpaka wale, kuna wasanii wakubwa walikuja kunitembelea, kina Diki ni msanii mkubwa kuliko hata ambao wanajifikiria ni wasanii wakubwa. Kwa sababu angalisho mtu ana trendi na sio mtu wa maneno sana mtandaoni. Ana zile papa akinunua pipi unatangaza pa, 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 pa. Kuna watu walijenga kamjengo, sijui ni mjengo, wanaita ni mjengo, kamjengo. Watu walikufa mtandaoni. Maneno sana pa, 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 pa. Tumejenga hekalu. Hekalu, lakini kipindi tulienda kufanya kikao cha Belami kwa msanii mwingine ambaye anaga maneno anaitwa Diki, ambaye alikuja kuniangalia, huyu ndo mwanafamilia, huyu kumuongelea ni fresh. Oh, tulifika tulikuta Msrongo. Unajua Msrongo? Kitu kimepanda hewani. Yaani unafika mazingira, unafikia Dar es Salaam, kukuta simpuli huko hapo, Ukuta kuna sehemu ya kujipumzisha, kupunga upepo. Mjengo umepanda bati kama sijui bati kama 100 na mjengo umepanda juu tena tofali ndogo, afu umejengesha tofali vile vya kuvunjika na ngumi moja. Unasema eti Ikulu, lakini watu wajitangazishe. Na ndio maana nakwambia angalisho mtu anayejipata na yani ajipromote sana, ongea sana. Ina maana sasa akiingia kwenye system yako wewe unaiona ni system kali, kwa hiyo utakuwa umezima. Kuna watu wana vitu na wana vitu na wana vitu, na anayeongea sana hana kitu. Nimemaliza hiyo kama Swagaboy.
Kuna watu wana vitu na wana vitu vyao, alafu anayeongea sana hana kitu. Bwana, ifungue hii tuielewe.
Hiyo ni bila di mbili, unajua si ni wasomi. Utaniona hapa Swagaboy na Dipe kwa Wafaransa wananielewa. Yeah, yani na diploma. Diploma iko hapa. Yeah, mimi na diploma nimepata tena kwa asilimia ambazo zipo juu sana. Kwa mimi sibahatishi kitu ninachokiongea, sibahatishi kitu ninachokifanya. Kwa nafanya kitu kwa usomi. Sifanyi kitu kwa ushamba. Mwenye dimbila atanielewa kwa maneno yangu. Mimi sibishani na washamba sana. Siwekagi hoja na washamba. So maana mimi ni mtembezi, nimetembea sana na mengi nimeyaona kuliko hata wao wamejikuta tu wametembea sana. Mimi siwezi fanya ushamba ambao wengine wanafanya. Kama hivyo.
Bwana, Nyagoman baada ya msiba wa ndugu yetu Mr. Gave ameachia banga lake la Shashe Remix. Okay? Iwe kwa upande wako unaizungumziaje labda?
Ni vizuri na vibaya. Kwa sababu kuna watu wanataka watu wafe imradi wapate kitu. Mimi ni mtu ambaye naongea kwenye njia ambazo ziko na chanya. Kwa wasomi au Watanzania watanielewa chanya. Kwa ni vizuri na ni vibaya. Kwa sababu ngoma na si remix aliposti yeye Nyagoman audio. Labda kuna makubaliano bana, posti ya audio, mimi nitaposti video. Labda ndo malipo. Sikuona kwenye remix video kuna viklipu vya Mr. Gave tofauti na viklipu vya Mr. Gave vya ngoma yenyewe OG na viklipu vya msiba. Ina maana pale walikuwa bado hawajashuti. Ina maana alienda kushoot, aliona ngoja ni shoot hivi vipande vyangu mimi, ni shoot hivi vipande nipite na bra nipate views, na ile ni mbaya sana. Hauwezi ukaposti kitu na kipindi mwenye kitu hayupo. Ina maana unataka kudhulumu mtu ambaye haamki. Sijui umenielewa? Unataka kumdhulumu mtu ambaye haamki. Labda akipata, labda yani nikubaliane na hicho kitu, labda achukue yale malipo yote ambayo atakayoingiza kwenye mziki ule apelekee familia kidogo, itakuwa nafuu. Asipofanya hivyo itakuwa ni kosa kubwa, kwa sababu kwenye mziki kuna makubaliano mengi. Mradi mimi nifanye collab na wewe, ina maana kuna makubaliano tumeyafanya. Kwa sababu kama yeye mwenyewe hawezi kubali video yeye Nyago aipost, kwa nini? Hawezi kubali.
Hivi anaweza kukubali? Hiyo haiwezekani. Kwani atakuwa anamtafutia Nyago? Jibu hapana. Labda walikubaliana bana, mimi sina cha kukulipa na siwezi kulipa. Audio post wewe hii remix, afu video ya audio remix nitaposti mimi. Labda makubaliano yalikuwa hivyo. Kwa sababu kitu unajionyesha ile ni business. Kwa kama alikuwa shaposti audio tena anaenda kuposti video, yeye ameenda kujitengenezea video mwenyewe, atakuwa amekosea. Ina maana anaenda kuua ile video yake. Ile video OG. Sijui umenielewa? Ehe, labda kuna watu walimshauri usishuti kwanza video mapema ya hii charge, kufuatana unaweza ukaua ile video OG ili jiboost sana. Ni kweli uliona inakimbia sana ile video yake ile ya charge OG. Sasa mtu unapoenda kushutia unamharibia mtu kitu. Yaani kama anaenda kuipunguzia kasi ile video yake, na kipindi account inamilikiwa na watu, inataka kuingizia familia yake. Ndio hicho kitu ambacho naweza sema tu.
Bwana, asante sana. Turudi some days ago kwenye msiba wa ndugu yetu bwana marehemu Mr. Gavi. Msanii wa muziki Follow Bugatti hakuweza kuonekana eneo la tukio. Hii kwa upande wako labda unaichukuliaje na unaizungumziaje?
Labda alibanwa, siwezi kujua ya kwake. Mimi mwenyewe nilikuja kushiriki siku ya kuachana kwenye msiba. Ndio siku nimekuja kuonekana kufuatana matatizo yangu ambayo yamenikumba na mambo yangu binafsi. Sio kwamba ni mambo ya sherehe, sio mambo ya kujifurahisha, hapana, mambo yangu. Yaani kuna mambo fulani kuhusiana na mimi yalikuwa yananisibu, ndio maana nilikuwa siwasili kwenye msiba, lakini nilijikongoja. Japo uliniona nilikuwa naongea ongea pale, hata leo naongea. Oya, mwanaume ni kujikaza kisabuni, usionekane mzembe mbele za watu. Ukionekana mzembe watu watakudharau. Tunajikaza lakini tunaishi hivyo tu. Umeona? Lakini ilibidi nishiriki pale pale Kigugumashi. Labda kuna mambo fulani yalimtokea, labda alizarau, siwezi jua ya kwake, labda alizarau, lakini ile sio sawa. Kwa sababu unaposikia msanii mwenzenu amedondoka, mnatakiwa mkutane. Ni vizuri kukutana kwa sababu ku show love. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza kukutana kama sehemu kama zile. Hakuna sehemu zingine tunaweza tukaongelea mambo yetu ya sanaa kama sehemu kama zile. Zamani ndo kidogo tulikuwa tunafanya meeting, tunaita meeting. Tunaita kama vile sehemu yani tunakutana youth center, lakini sasa hivi haiko active. Unaona bana, iko block. Youth center yetu iko block kufuatana na sehemu tunapoishi. Kwa kukutana kwetu labda kukutana ni kama vile misibani, tunaongelea 1 2 3 namna gani ya kupush muziki wetu wa nyumbani. Kama alijikuta star sijui, kama alikuwa na amebanwa na mambo mengine sijui, lakini vile sio sawa. Angekuja hata kama alikuwa yupo South Africa angeshuka kwanza.
Angeshuka.
Angeshuka aje kwanza Nyarugusu, sehemu ambako amejulikana yeye kama hivyo.
Bwana, nije na hii hapa ya kizushi kidogo. Swagaboy, mimi nimekuja na tuzo zangu. Nataka unipangie top 10 ya wasanii wakubwa hapa nyumbani. Wewe unaanza na nani mpaka uifunge hiyo 10?
Ya kwanza inaweza kapewa Swaga Boy. Ya pili Swaga Boy. Ya tatu Swaga Boy. Nafika mpaka kuya 9. Yaani nikitoka ya kwanza nafika mpaka kuya 9 ni Swaga Boy. Nikienda ya 10 nampatia Diki. Ya 10 nampatia Diki. Wengine wote wanaenda lala nyumbani.
Why Diki while tunajua hapa kambini tuna wasanii zaidi ya 10 na wanaendelea kufanya vizuri. Why umemchagua Diki Real?
Wengine wanafanya comedian. Diki anafanya mziki kama wa Swaga Boy kwa sababu Diki anafanya mziki wa mbele kutambulisha hapa nyumbani. Na Swaga Boy anafanya mziki wa tofauti wa kutambulisha hapa nyumbani. Sema wenzetu, Wabembe wenzetu sawa, tunawatambulisha nje. Hatutaki kutambulishwa tena mumu Nyarugusu. Tusiaminishwe na nyimbo ambazo hazieleweki. Tusiaminishwe na nyimbo zile zile za zamani. Tunatakiwa tupeleke sanaa yetu mbele ya kujulikana ni sanaa ya Wabembe. Kwa hiyo itakiwa hii sanaa tena tuifinye humu humu, yani iwe ndani ndani. Yani mtu akisikiliza, hao ni wa wapi hao? Yani mtu ajue kama muziki ni wa wapi. Lakini mbona kama wana tune nzuri, wanaimba vizuri. Madogo ni wa wapi? Wana Kanyarugusu. Hapo unyama unyamwe. Unyamwezi. Wanasikia tu na hata ukienda kuimba live kule unasikia unyama unyama. Kuna watu walishindwa kuimba live. Walienda Wasafi sijui Clouds huko walishindwa kuimba live. Lakini founder alivyoenda huko alituheshimisha. Hicho kitu ndo tunakitafuta. Unafikiri utaenda Wasafi, umeshapata chance ya kwenda Wasafi, utaenda kupiga ale mwana.
Ale mwana, utaenda kuimba hiyo live kweli? Hawezi imba live kama hiyo. Yaani unaimba live ambao unajua mziki ambao unaofanya mziki mzuri. Namba laza fulani kama Swagaboy nikipiga freestyle hapo watu wanagotwa. Umeona? Live yani unajua tuni yangu natakiwa nipeleke mziki fulani. Tusibakilie kubanwa, tukaaminishwa. Unajua kuna watu wanaaminisha watu kupitia Facebook, TikTok, kitu kibovu. Unajua kitu kibovu hata ukikiaminisha kwa mtu kitakuwa kikali kama madalali. Yaani wasanii wa humu wengi wanaishi kama madalali wa mjini. Unakuta dalali amepiga suti tai nini, anakuaminisha bwana hii nyumba ni kali. Umeiona eh? Singboti kali nini hapa pavuja papiti maji. Kipindi cha mafuriko baba wewe ndo wa kwanza kupanda juu ya bati. Unamtafuta dalali umuoni. Dalali kashapenya zake. Kwa ndo hivyo tusiaminishwe na watu, wasanii wengi wa hapa kwa vitu vibovu kama wasanii, kama madalali wa mjini. Tufuatilie mziki mzuri basi.
Bwana, tuje tufunge na hizi hapa. Vipi, ni mpango gani ambao Swaga Boy amekuja nao kwa sasa hivi?
Ami mpango ni mwingi sana na mambo mengi sana. Setting zangu ni kubwa sana. Ndio maana mimi Swaga Boy bwana, ukisikia ngoma hii ni tofauti na hii. Watu wanashindwa kunielewa. Mimi sipendagi kuwapatia watu ugali na kapuchungu tu bila kuchanganya kachumbari, bila kuchanganya kamkebuka, kanyamnyamu, ladha tofauti. Maana siku zote ukiwa nakula ugali na mikebuka na ndagaa, lazima zikuchoshe pia. Na maharage pia zitakuchosha. Utakula basi lakini imeshakuchosha. Kwa hiyo inabidi uchanganya ladha. Mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vya tofauti. Watu wakiwekea imani kwangu kama wale ambao nishawavuta. Ha? Oya, wakaja kwangu. Kwa sababu mimi sina mziki. Nina miziki. Sina mziki. Mziki ni kama unapiga aina moja tu. Huu kama huu kama nachi tu. Hapana. Mimi na miziki. Kwa ladha ya leo hauwezi shangaa kesho si nimeachia ya mkoloni, baadaye ya mama inafuatia. Mama imeitoka. Hauwezi kujua ngoma gani nitakuja nayo, aina gani, kama ni afro utojua. Utashangaa sauti inakuja kuminywa. Swaga Boy huyu. Mbona sauti imebadilika? Utashangaa Lingala naimba, utashangaa Mkonga naimba, utashangaa unakuja kupiga nachi Kichina. Unaona? Yaani unashangaa huyu atakuja na kitu gani? Kwa watu wakiniwekea mawazo. Mimi Swaga Boy nina imani hii ya kufanya vitu vikubwa sana. Na mipango ya vitu vikubwa sana. Watu waniwekee tu mawazo basi.
Bwana, kuna tofauti gani kati ya Swaga Boy na wasanii wa hapa nyumbani kwetu?
Utofauti ni mwingi sana. Mimi nikitaka kujiweka mshamba ni mshamba kweli. Nikitaka kujiweka mnyamwezi hakuna mtu anaweza kani, maana mimi mwili wa kupendeza ninao. Mimi naangaliaga tu ambao wanajikutaga eti wanapendeza, naangaliaga nasema cha utoto sana. Kodi tumezipanga na tunazipanga muda wote. Mimi nikiamua kuvaa mzee, navaa hata kwenye video nikiamua. Hakuna mtu anaweza kanipiga kwenye video. Nikiamua mimi Swaga Boy, nimefanya collab na Nyagomani mwenyewe huyo huyo Papa God, nimeminya kwenye video. Video nimeminya kweli. Kwa mimi na mwili wa kupendeza. Najua naweza kapangilia nguo tatu tu. Lakini kienda kuzivaa hata mimi nikivaa nguo za shamba napendeza. Umeona? Nimepiga Valentine, nitakuonyesha tu advertise kidogo. Valentine, you're my baby, you're my Valentine. Valentine. Umeona? Tumepiga hiyo Valentine. Oya, Valentine ya kwanza ambayo ilitokaga ulikuwa mwaka uliopita hapo. Kwa kupendeza, kwa kuimba ilikuwa ni ile ya kwetu. Na nilivyovaa nilifunika mwenzangu ambaye nilimba naye. Nilivyoingia tu sehemu yangu, huyu ni star. Yaani mtu akiangalia huyu ni star. Ngoma zote ambazo nishafanya collab video, wewe unaweza kuniminya kwenye audio. Video nikasema ni kukanii. Hata uende kuchukue duka yote ya Jux ukajivisha wewe. Unipige chini. Swaga Boy najikubali. Oh, mimi ni Mnyamwezi, mimi ni star. Nikiamua kujiripona, jiripona napendeza na mwili wa kupendeza, nguo yoyote. Hata ukinishonea gunia nikivaa napendeza. Kwa Mnyamwezi kwa hapa. Usiaminishwe na watu kisa unaona mtu apiga kataketi ndio star. Oh, tukiamua. Hii ni mastar. Tuna ni kujiamua, ni kujiachia tu. Ndio hivyo yani.
Bwana, tutegemee labda goma la Swaga Boy hivi soon au bado unawasikilizia upepo wa nyumbani?
Unajua uwezo ukatoa ngoma kwa kurupuka. Ya, kuna ngoma bado nilikuwa nimeziachia na kuna zingine nimeachia. Sijaachia ngoma, sijashuti ngoma wala sijaenda studio baada ya matatizo ambayo yamenikumba hapa. Lakini kuna ngoma hii ya mama hii ilijiachia kufuatana, ilikuwa store na ilikuwa naendana na idea gisi nilikuwa. Na sijapiga challenge yoyote toka nianze kuumwa. Hata challenge hii moja. Ngoma zipo hivi. Sijui itakuwa nitaimba na nani, kama itakuwa ni Diki, kama ni nani, sijui. Kwa naambia watu wakae tayari na mimi wakae attention. Maana mimi uimbaji wangu ni wa tofauti. Sio kama najiproud.
Na mtu waka unajiaminisha kwanza mwenyewe. Sio ujikatae mimi sio tajiri na kipindi wewe ni tajiri. Jiaminishe kwanza. Bana, kuimba tunaweza, sio kubahatisha. Tunajua tunachokifanya. Nikiamua kuandika staili yoyote ile nitaiandika na nairekebisha na kitu kinakuja kama vile. Bana, kazi zipo, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa kubwa kuliko. Sipendangi nitoe kazi mbovu kuliko. Yaani naenda nazalisha kitu kikubwa kwa kikubwa. Kama itakuwa ni Deki, kama itakuwa ni Follow, kama itakuwa ni Nyago, kama itakuwa ni nani, kama itakuwa ni nani, msubirie tu. Kama itakuwa ni collab, msubirie. Ndio hivyo tu. Kazi zinakuja kama hivyo.
Neno lolote kwa wanafamilia wa Alobo Vibes TV?
Nawapenda sana, tuchemshe TV yetu, TV pendwa, TV ambayo inasababisha wasanii wa Nyarugusu waende mbali zaidi. Muendelee kuwa Bennett na Alobo Vibe. Hii ndo TV yetu pendwa, hii inajulikana Wasafi, inajulikana Clouds, hii TV hapa. Hadi kaka mkubwa anajua, kaka Diamond Platnumz anajua Alobo. Hadi mzee mkubwa wa Kigoma anaijua, ambaye anashikilia Kigoma. Aliwahi kuiongeleaga mzee. Mimi huaga namuiga sana. Napenda ile misimamo yake. Anayebeba Kigoma na nasi unamjua.
Taje kwa jina.
Mheshimiwa. Mheshimiwa Baba Levo. Huaga napenda mienendo yake. Labda na mimi kesho nitakuwa kama yeye. Namuiga mfano wake. Yaani mimi nataka niwe kama yeye. Usishangae kesho kabadilisha jina nikaitwa Levo. Akawa ndo baba. Akaja kumalizia Levo Nyarugusu. Yaani kaitwa Baba Levo Nyarugusu. Maana nampenda sana. Walani sikufiche. Baba Levo namkubaliki sana, shupavu, ni mtu ambaye anapendwa na watu, anafanya vitu vya watu kupenda. Na mimi ndo kitu napitia kwa sababu mimi ni mtu ambaye naongeleaga ukweli na yeye anaongeaga ukweli. Yaani anapendaga vitu vyote, sio kuficha ficha. Yeye afichage, yani anawekaga wazi. Na mimi nyayo zake ndo nafuata. Usishangae kesho ukaona t-shirt inaandikwa inaitwa Levo. Baba utamjua mwenyewe. Kisha umalizie ukiunganisha hizo Levo kuanzia kule baba anaitwa baba mheshimiwa huyo. Kisha unakuja kumalizia Levo. Akawa ndo Baba Levo mdogo. Ndio hivyo. Bana, sasa hivi sio mbaya hata nikiitwa Baba Levo wa Nyarugusu. Kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, mtu mwenye misingi ya ukweli, ni mtu ambaye anasimamia misingi ya halali, ni mtu ambaye anajikubali, shupavu. Mimi nataka hata kifa yule mnara wake utajengwa, niwe kama yeye. Ndio hivyo tu. Mungu ampe maisha marefu sana.
Asante sana kwa.
Asante.
Asante kwa ambao ulikuwa nasi mpaka muda huu tumemaliza salama. Bwana, pia kwa ambao hujasubscribe hakikisha umefanya hivyo ili kupata zote news kutokea Alobo Vibes TV.